Steve Mengele almaarufu kama Steve Nyerere, tumeona we unamfahamu vizuri, bila shaka ni kijana mwenzio, ila wewe sasa ni uko kwenye utumishi kwa asilimia kubwa. Steve Mengele ama Steve Nyerere aliposti kwenye akaunti yake ya Instagram akizungumzia kuhusiana na masuala haya ya imani. Nadhani ni baada ya mafundisho haya mengine potofu ambayo yalikuwa yakitoka. Hili wewe ukiwa kama ana mtume na ni kiongozi wa mitume na manabii Tanzania, nini mtazamo wako kwa Steve?
Steve Nyerere mimi ningependa kumshauri. Nafanya hayo mambo nadhani kwa sababu ya mihemko na hasira ya vitu anavyoviona. Kwa ningependa kumshauri, simkosoi sana katika hilo, kwa sababu binadamu yoyote kukutana na kitu ambacho haukielewi kinaleta hasira. Lakini ningemshauri Steve Nyerere kwamba hao mitume, manabii na hayo makanisa ambayo anasema hayaamini, ajue kabisa hayo makanisa kila imani na baraza lake. Waislamu wanaowaamini wana baraza lao linaitwa BAKWATA, ambao lenyewe liko pale kuitafsiri imani ya Kiislamu kwa serikali na kudhibiti mienendo ya Waislamu, hasa viongozi ambao wanatumika katika imani yao. Lakini na haya makanisa aliyosema ni ya watu binafsi na hayaaminiki, haya ni makanisa ya Wapentekoste ambao tuna baraza letu hilo CPCT na tuna chama chetu hichi UHKKT, ambapo kama ana malalamiko yoyote ya aina hiyo, sidhani kama mtandao ni sehemu nzuri sana wa kupeleka malalamiko. Anaweza akaja ofisini hapa akasema nina ushahidi wa ABCD, kuna mtumishi amefanya kitu hichi, naomba mumuonye. Milango iko wazi, anakaribishwa. Kuinuka na kutafuta media na kuanza kukashifu imani ya watu, hilo sio jambo zuri na ni jambo ambalo linaweza likazua taharuki. Unajua hawa vijana wakisha kuwa karibu na mamlaka, yani mtu akiwa na urafiki na kiongozi wa serikali wa juu hapo, huwa wanafikiria kwamba wanaweza wakawa juu ya sheria. Sasa anachokifanya Steve, anahitaji tu maelekezo, ajue kwamba hawa Wapentekoste wana baraza lao na wana chama chao, hawa mitume na manabii, kama kuna malalamiko yoyote naweza kwenda kuyasajili, kuyawakilisha kule na yakafanyiwa kazi. Kusimama hadharani na kusema ninaamini imani hii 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 na hii siiamini, alafu bado unarusha kwenye mitandao kwamba huyu siku za mwisho walitabiriwa, ile unachafua imani ya watu. Kwa mimi nikiwa kama mwenyekiti wa Umoja wa Huduma za Kitume na Kinabii, tena kwa upole kabisa ni muombe Bwana Steve Mengele, hiyo movement anayoenda nayo angeachana nayo kwanza, kwa sababu hata mimi nilikuwa naenda hivyo mwanzoni, lakini baadaye nikaona sio njia nzuri ya kushughulika na matatizo. Matatizo huwa yanatakiwa kutatuliwa, sio kutangazwa. Kwa yeye haje huku alete malalamiko yake, atoe ushauri wake, tutamsikiliza. Baada ya kumsikiliza hivyo vitu, naamini ndani ya miaka miwili mitatu ijayo hutavisikia, sababu serikali yetu pia iko macho na imefungua macho kwa umakini katika malalamiko ya washirika. Kwa mfano ofisi yetu hii mpaka sasa hivi tumeshasaidia washirika wasiopungua 10 kwenye malalamiko yao. Kuna waliokuwa wametapeliwa pesa zao, tumewasaidia zimerudi. Kuna wachungaji waliokuwa wanaonewa, tumewasaidia wameondoka kwenye uonevu, kimya kimya, bila kupeleka hivyo vitu mtandaoni. Kwa Steve Mengele, mimi namshauri tu aheshimu imani za watu. Najua anachokifanya hicho ni kuzua taharuki na ni njia mojawapo ya kuharibu amani ya nchi. Kwa yeye akiwa kama msanii, akiwa kama Mkristo, ni Mkristo mwenzetu yule, japokuwa yupo kule Katoliki, aheshimu tu imani za watu, kwa sababu leo anaweza akatokeza Mpentekoste na yeye akaanza kuichambua imani yake, naamini hatafurahia. Kwa hiyo ajue anachokifanya hicho anaumiza mioyo ya watu. Atafute njia nzuri ya kutatua matatizo na sio kusababisha watu waanze kudhihaki, kutukana na kudhalilisha imani fulani.
Kwenye maelezo yako Mtume Bashando umesema inawezekana akawa yuko karibu sana na viongozi wa juu wa serikali. Kwa mtazamo huo tunadhani kwamba hicho ndicho kinachompa jeuri Steve na kuamua kufanya hayo anayoyafanya.
Anaamini hicho ndio kinachompa jeuri, kwa sababu kama angekuwa ni mtu ambaye hana connection yoyote, hawasiliani na mtu yoyote, sidhani kama angekuwa na ujasiri wa kusimama na kupiga imani za watu. Unapoongelea kanisa leo, let's say Bashando ni nabii wa kanisa fulani. Bashando akikosea, kosa lake usipotumia hekima kulitatua, unajeruhi wale kondoo walioko chini yake. Okay, nimtolee mfano mtu kama mtumishi wa Mungu Mwamposa. Chini yake ana washirika wasiopungua 10,000. Unapomjeruhi Mwamposa, unakuwa umejeruhi roho za watu 10,000 wanaomwamini. Na watu 10,000 wanaomwamini Mwamposa ndio wapiga kura kwa hao wanasiasa. Umeelewa? Leo hao wapiga kura wanaingia mtandaoni, alafu wanaona yule ambaye alipaswa ampigie kura, yani yule ambaye tunataka tumpigie kura amekaa na kijana ambaye anamtukana mtumishi wetu. Kwa automatically hata kisiasa unakuwa umempunguzia huyu mtu uliye karibu naye followers wengi, kwa sababu wataamini moja kwa moja huyu ndio anamtuma huyu afanye haya. Kwa mimi nasema kwa haiba ya vijana wengi huwa hawatumwi, lakini akishakuwa karibu na mamlaka anafikiria yeye yuko juu ya sheria. Kwa mimi ni mshauri tu kwa mara ya mwisho Bwana Steve Nyerere, hii anayogusa ni imani za watu na anachokitibua hakina afya sana na usalama wa na katika utulivu pia wa taifa letu. Angeachana na haya mambo kwa kuyaanika kwenye mitandao, ila awaelekeze hata hao wahanga. Nimeona watu wanajitokeza, mimi nilifanyiwa hivi, mimi nilifanyiwa vile. Waje hapa ofisini, tutawasikiliza na tutaangalia namna ya kuwasaidia pasipo kuzua taharuki kwenye jamii.
Kwa mfano wakapatikana na wanatamani kuja kupata ushauri huo, wanawapataje?
Si tuko hapa jengo la Dem Plaza Makumbusho hapa jengo la Dem Plaza ghorofa ya 11. Tuko hapa kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Ofisi zinafunguliwa saa 2 mpaka saa 11 jioni. Waje, tutawasikiliza na tutawasaidia na hakuna kitu kitapungua kwao, na kama yani kwa namna yoyote tutawasaidia, sababu tupo pia kwa ajili yao ili kusikiliza malalamiko yao na kutatua changamoto zao.
Na inawezekana pengine kukawa na namba za simu ambazo wanaweza wakawa nazo na wakapiga.
Ya namba ya simu wanaweza wakawasiliana na namba yangu ya 0656 703 221. Na nyingine hapa, ngoja niitafute dakika moja, samahani. Namba ya katibu mkuu wa UHKKT Mchungaji Banza ambayo yenyewe ni 0713 41 29 29. Wakipiga namba hizo mbili watakaribishwa, tutawasikiliza na baada ya hapo tutawasaidia kwenye changamoto zao.
Tukimalizia, tumalize kabisa, mna muda gani toka mmejiunga na CPCT?
Tangu tumejiunga na CPCT huu ni karibia na tunaenda kumaliza mwaka, na kwa kweli tunaishukuru sana CPCT kwa kutupokea, na nimshukuru pia mwenyekiti mpya wa CPCT Askofu Daktari Barnabas Mtokambali, ambaye wakati anaingia kwenye nafasi yetu tulisikia maneno mengi, watu walikuwa wana hofu sema huyu hata wakubali nyie mitume huyu, lakini amefika pale mambo yamekuwa ni tofauti, amekubali kufanya kazi na sisi. Nimpongeze, nimshukuru, lakini pia nimfikishie ujumbe, tuna imani naye. Yaani kama baraza la CPCT kwa sasa limepata kiongozi bora na kiongozi mashuhuri ambaye sasa naamini imani ya Kipentekoste itaheshimika na imani ya Kipentekoste Yale tuliyoyatamani kwa muda mrefu yanaenda kutokea na yanaenda kufanyika kupitia uongozi wa Askofu Barnabas Mtokambali.
Kwa nini umeweka imani kubwa sana kwake? Tunafahamu kwamba ni askofu mkuu wa kanisa la Tanzania Assemblies of God hapa nchini, lakini pia ni kiongozi wa Assemblies of God Africa. Nini kimekufanya umekuwa na imani kubwa sana na yeye?
Kwanza kazi anazozifanya na hizo nafasi anazozishikilia, lakini biography yake ukiisoma pia iko vizuri, jinsi anavyoendesha imani yake, imani yao hiyo ya TAG. Kwa hiyo ule ujuzi wake na uzoefu wake na weledi wake akiutumia huku kwenye baraza, naamini kuna hatua kubwa na nzuri sana tutazipiga kwa muda mchache kupitia uzoefu wake. Unajua, kwa mfano hapa UHKKT, hii ni taasisi. Leo mimi nipo hapa kama mwenyekiti, kesho naweza nikaondoka hapa akaja mwenyekiti mwingine. Lakini kinachosababisha taasisi iwe bora ama taasisi iwe mbaya ni kiongozi wa juu anayesimamia taasisi kwa wakati huo. Unaweza ukapata kiongozi kwenye taasisi yeye akawa anafikiria atumie taasisi tu kupata hela kidogo aendeleze miradi yake. Unakuta ofisi haina meza, haina chochote, haina hivi, lakini jumba lake anaojenga kupitia pesa anazopiga kwenye taasisi ni nyingi. Lakini historia huyu bwana ni mwaminifu na ni mtu anawekeza sana katika mambo ya kimungu, yani anajituma sana katika mambo ya kimungu na anapenda vitu vya standard. Kwa mimi nina matumaini naye makubwa sana baada ya kuona kazi zake, kusoma wasifu wake, japokuwa sijawahi hata kuwa naye karibu. Lakini kazi zake zinaonekana, sifa zake tunazisikia, na kupitia kazi zake mimi pamoja na viongozi wangu wa UHKKT tuna imani naye kubwa mno.
Unajisikiaje hasa ukisikia watumishi wanasema Mtume Bashando bado kijana mdogo sana, madaraka anayokuwa nayo ana madaraka makubwa sana, lakini pia ufanyaji kazi wake ni ufanyaji kazi wake wa ujana, ule wa nguvu za mihemko. Hili wewe ukilisikia ukiwa kama kiongozi sasa, unachukuliaje hasa?
Kwanza kabisa, ukiwa kiongozi yoyote, jua umeingia katika nafasi ya kukutana na changamoto za aina mbalimbali, ikiwepo kukashifiwa, kutukanwa, kuzushiwa, kufanyiwa figisu. Sasa uongozi ni mzuri tu pale ambapo tunapata fursa, unakaa viti vya mbele, unaongea hili na hili, lakini hichi kiti unapokikalia unakuwa umetangaza vita. Mengi anaweza kasemwa anafanya vitu kwa mihemko, lakini mimi nalinganisha maneno yanayosemwa na kazi ninayoifanya. Nikikuta kazi sio ya mihemko, basi napuuza neno ambalo linazungumzwa kinyume na mimi. Na binadamu huwezi ukamzuia kuongea, anaweza akakuongelesha chochote, akakuambia vyovyote. Tunaingia kwenye magrupu haya ya WhatsApp, unaweza ukatukanwa na mtu ambaye ukikutana naye kwenye event, yeye nafasi yake ni ya nyuma kabisa, lakini wewe viti vyako ni vya mbele, ila kwa sababu mitandao inawakutanisha anapata fursa na yeye ya mwingine akikutukana kwa nafasi yako anajisikia raha, umeona? Mwingine yani hata mkisalimiana naye kwa nafasi yako anajisikia raha. Sasa hizo ni changamoto za uongozi. Watu wanamkosoa, wanamtukana hadi rais wa nchi. Sasa mimi ni nani mpaka niepuke haya? Kwa mimi nayapokea kama changamoto. Tunacho focus ni kazi iende mbele, ili siku nikiwa sipo hapa watu wakumbuke juhudi zangu na utendaji kazi wangu, niwe nimeacha alama kwenye kanisa na kwenye mioyo ya wale wanaonitazama.
Mimi ni kushukuru sana Bashando, asante kwa muda wako, asante kwa kuniruhusu kufika na kufanya mazungumzo na wewe ofisini kwako.
Nashukuru sana, nashukuru sana. Mungu akubariki.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.